Mgombea ubunge jimbo la Nyamagana mkoani Mwanza kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, John Pambalu, akiwa katika viwanja vya Ngokozi akinadi sera na ilani ya chama chake, amejipambanua katika suala la urasimishaji wa makazi kwa wananchi waishio katika vilima vinavyozunguka jiji la Mwanza.
Ndani ya siku 100 za kwanza kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nitapeleka rasimu ya sheria itakayoiondoa sheria inayokataza watu wa milimani wasipimiwe. Hilo nitalifanya.
Pambalu katika kuhitimisha hotuba yake amesema wananchi wakimpa ridhaa pia atashughulikia suala la maji katika maeneo mbalimbali.
Mazingira yetu ni ya kipekee. Kwa hiyo anayeweza kulitetea hili ni yule aliyeguswa kutoka ndani ya moyo wake, kwa sababu wengine changamoto hii haiwapati isipokuwa wananchi wa jimbo la Nyamagana na wananchi wa jimbo la Ilemela.
Baadhi ya viongozi wa chama hicho wamepata fursa ya kuomba kura kwa ajili ya rais, mgombea ubunge, madiwani pamoja na kunadi sera na ilani ya chama hicho. Wameeleza mambo muhimu pindi wakipewa fursa ya kuongoza.
Watoto masikini, elimu ni msaada wetu. Elimu inatafsiriwa jukwani hapa. Afya za mama zetu, mama wajawazito, inatafsiriwa kwenye jukwaa hili.
Sisi kama chama cha siasa tuna haki zetu kwa mjibu wa sheria. Kitabu hiki ni kitabu cha sheria ya vyama vya siasa namba 5 ya mwaka 1992. Sawa sawa.
Tunataka kwenda kuanza kufuta kodi ndogo ndogo ambazo ni bugu za mambo ya service levy, mambo si ya zoa taka. Mtu anakuja hawakutozi toa zaka, bado wanakuchukulia pesa kwa ajili ya zoa taka.
Mkutano wa kampeni unatoa fursa kwa viongozi wa ngazi mbalimbali kuwaombea madiwani wa chama chao kura kwa wananchi ili wapewe ridhaa ya kuongoza katika uchaguzi mkuu wa rais, wabunge na madiwani unaofanyika Oktoba 28 mwaka huu. Wilson Elisha, Star TV, Mwanza.